Ikiwa tayari imeshatimia miaka 29 kuwapo duniani kwa mwanamuziki Zuchu kutokea Tanzania. Siku ya juzi ilikuwa ni birthday yake, siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambapo aliweza kuisherehekea akiwa nje ya Tanzania, and of course mwenyewe aliposti kwenye Instagram yake, watu wengi pia wakampongeza. Lakini kubwa kuliko ambalo limekuja kuzua maswali ni hili la Diamond Platnumz kumuwishi Zuchu happy birthday, lakini amemuishi kwa picha ama videos ambazo zina utata. Ukiangalia hizi picha ambazo ameposti hapa Diamond za mwanzo ni za kawaida tu, lakini ukiendelea ku swipe kuelekea kulia, huko mbele sasa ndio kuna vituko. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi, wacha tusome caption pia ambayo imezua maswali, kwa sababu Diamond na Zuchu wamekuwa hawaeleweki kama wako kwenye mahusiano au hawapo. Sasa kwa hiki alichokiposti leo Diamond na alichokiandika hapa kinaleta utata wa hali ya juu. Ameandika kwamba this week we commemorate and celebrate the reborn of the gifted, creative, loving, talented and humble girl that Tanzania has been blessed with, official Zuchu. Thank you for continue making Wasafi Swahili woman and the whole African continent proud. Ni faraja sana kuona ulipoanzia hadi sasa kufikia kuwa miongoni mwa icon kwenye bara letu la Afrika. Siku zote kumbuka, kila kazi ina mtihani na changamoto zake. Jitahidi kuipokea kila inapokuja na kutafuta njia sahihi ya kuweza kuishinda, maana tafsiri sahihi ya mtihani ni kuweza kupanda daraja baada ya kufaulu. So Mwenyezi Mungu akupatie baraka na akulinde katika maisha na safari yako hii ya kuchangia kuonesha dunia kuwa Waafrika tumebarikiwa kipaji kiasi gani. Remember, Lion loves you always. So hiyo kauli ya mwisho hapo ndo imezidi kuzua gumzo kwamba okay, so kumbe wawili hawa jamani kweli wanapendana, mbona kila siku tunaona vitu vya tofauti. Lakini video mbili za mwisho, endapo uta swipe post ya Diamond, ndio zimekuja kuzua utata zaidi baada ya Diamond kuweza kuachia video za kimahaba mahaba akiwa wanatembea wameshikana, wanakula good time huko wenyewe, safi kabisa. Kila mmoja amejaribu kutafsiri hii wish ya birthday kwa Zuchu kwa namna yake, na hizi video ambazo Diamond pia ameweza kuziposti zimeweza kutrendi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Mojawapo pia ikiwa ni hii hapa ambayo wanaonekana wanakisi, kuna hiyo ambayo wanaonekana wanatembea, lakini kuna nyingine nyingi ambazo Diamond hakuziweka katika ukurasa wake wa Instagram isipokuwa ameziposti katika fan pages nyingine, ambapo watu sasa pages za udaku wamekuwa wakizidownload kule na kwenda kuzireposti katika posti zao. So video ni nyingi sana ambazo Diamond ameposti, okay, na zimetafsiriwa kuwa kwamba okay, sasa hivi inabidi tukubali kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye huba zito sana, kwa sababu Diamond bana sio easy kuweza kufanya vitu kama hivi ama kuposti video kama hizi kwa mtu yoyote. Ukiangalia vizuri hii video hapa ambayo unaiona, utaona kabisa kwamba jamani. Lakini yote 9 10 ni kwamba hata waigizaji pia waga wanafanya hivi. Unajua kuna nyie aminini, lakini kuna baadhi ya watu pia hawataki kuamini kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano. So hapa bwana Diamond alikuwa anampatia kabisa maelekezo Zuchu kwamba cheza, fanya hivi. Hebu tusikilize kidogo. So ukiangalia vizuri hiyo video utagundua kwamba Diamond anatoa maelekezo ya nini kifanyike, na huenda ikawa pia hii video pia inaweza kuwa pia ya mchongo vile vile kwamba hakuna mahusiano wala nini. Kama ni kukiss, hata katika filamu tunaona watu wakikisi halafu bado wakawa sio wapenzi. Mimi bado naendelea kuamini kwamba Khadija Kopa hawezi kuruhusu mtoto wake aweze kuchezewa bila kujua hatima ya huyo mtu ni kitu gani. Nikukumbushe tu Zuchu alishawahi pia kuwa mchumba wa mtu. Mtu alishawahi kwenda kumposa Zuchu, lakini mambo hayakwenda vile ambavyo ilitakikana kuwa. Kwa hiyo Zuchu akaachana na masuala ya kuolewa, akaamua kujikita zaidi katika masuala ya music, na mama yake akabless, na mama yake pia ametoa mchango mkubwa sana kwa Zuchu kuweza kuingia pale Usafini. Yani mama Zuchu pamoja na Diamond walitangulia kuwa na ukaribu, wakafanyaga mpaka collab. Nafikiri mnakumbuka ile ngoma ambayo Khadija Kopa pamoja Diamond walifanyaga kabla Zuchu hatujamjua. Kwa hiyo Khadija Kopa na Diamond wamekuwa na ukaribu kitambo. Alafu kubwa kuliko ni kwamba Khadija Kopa na Diamond wanaheshimiana sana. So sio rahisi kuona Khadija Kopa karuhusu vitu kama hivi viweze kutokea, isipokuwa kuna sababu ya msingi. Either kama ni kweli wana mahusiano, basi Diamond amejikomiti kwa Zuchu kweli kabisa, yani ile series. Na kama hawana mahusiano, basi ujue hizi ni sini ambazo zinachezwa ili kuweza kuteka attention za Watanzania. Maanake Diamond anajua sana Watanzania wanataka nini, anajua kama Watanzania wanapenda sana vitu vya hovyo hovyo, kiki zisizokuwa na mpango hivyo. Yani ukifanya kitu cha maana, kutoboa kwa Tanzania kidogo itakuchukua muda, lakini ukifanya vitu kama hivi basi Watanzania watakupatia attention yote, na hiki ndicho ambacho Diamond mara nyingi amekuwa akikilenga ama amekuwa akikitaka. Yote kwa yote bwana, kongole sana mwanadada Zuchu. Hata hivyo pia ameweza kureply katika huu kurasa wa Diamond ambao umemuisha happy birthday. Huyu Zuchu ameandika kwamba thank you for everything, you are my favorite person, thank you so much, may Allah keep you happy and healthy for all of us, you are just so important and I am always going to scream it to the world that you are my hero, love you so much. So much, huh? Nash nash. So huyo ni Zuchu bana, amefurahia pia kuishiwa hivyo. Lakini pia mama mkwe wake sasa sijui ndo wa mchongo ama ni aje, na yeye pia aliweza kumuishi happy birthday, and for the first time Mama Diamond amemuita Zuchu mamaangu. Hii ni katika posti nyingine, kuna posti ambayo yes, hii hapa alikuwa anampongeza pia kwa performance nzuri aliyoifanya huko ughaibuni, akaandika hayawi hayawi amekuwa taarabu imenyakua tuzo. Je, wale wanaosema unaimba taarabu ni kipengele gani wamekuweka hadi uchukue tuzo? All in all, hongera mkwe wangu. Kumbuka hiyo mkwe wangu imeandikwa kwa herufi kubwa. Hii inamaanisha kwamba kama kweli kuna mahusiano, basi mpaka Mama Dangote ameapatia go ahead, basi ujue ni kazi ngumu na nzito imefanyika hapo. Lakini pia katika hii birthday yake Mama Dangote pia ameandika kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka, mamkwe Zuhura Othman Sudi Zuchu. Na Zuchu akajibu asante mamaangu. Kwa hiyo mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache. Zuchu amekuwa ni sijui tusemeje, yani amekuwa ni kitu cha thamani sana pale Usafini, kuanzia kwenye familia mpaka kwenye lebo nzima, kwa sababu hata hivyo ukiachilia mbali kwamba labda awe ana mahusiano ama hana, lakini amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaingizia pesa sana kampuni. Unajua unaweza ukawepo kwenye kampuni alafu ukawa hauna faida kubwa. Manake mfano hai tuzungumzie Lavalava kwa sasa hivi, sijui Lavalava anaingiza vipi pesa, kwa sababu unaona hata Wasafi pia nguvu yote wameamua kuihamishia kwa Zuchu. Kwa hiyo kusema kutengeneza kiki hivi na vile vyote vinawezekana ili waweze kuendelea kumpushi Zuchu zaidi na zaidi aweze kufika katika zile level ambazo wao wanataka aweze kufika. Okay, nilitamani tuweze kuona baadhi ya matukio ya birthday ya Zuchu ambayo alifanya juzi, lakini naona tayari aliweka kwenye status yake na status ishamaliza muda wake. Yeah, siku ya jana hatujaonana jamani, hatujasikiana, mambo yalikuwa ni mengi, so tusameheane tu, lakini next time guys everything kitakuwa kiko sawa kabisa. Kikubwa tu endelea kuhakikisha unafuatana na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Usiache kufanya chochote kimoja kati ya hiko, kwa sababu hiyo itakusaidia wewe kuweza kupata update zetu kwa haraka zaidi.
Rakata rakata, rekete rekete rekete, rikiti rikiti rikiti, ruku.
Zombie. It's the kids, baby.